Ndani ya In the Page of History imebeba historia iliyo kubwa, historia ambayo tunayoelezea zaidi katika mifumo iliyokuwa maalumu kuwahi kutokea ndani ya dunia, vitu ambavyo kamwe havitasahaulika ama pia havitowahi kutokea tena, kwa vile vitu hivyo vina nguvu, ama watu hao au nchi hizo ambazo zilizoambatanika na history. Katika dunia inatajwa kuwahi kutokea kijana mwenye nguvu, mwenye akili nyingi za kitawala, mwenye maarifa makubwa ya kivita. Huyu ni Achilles, kuwahi kutokea katika taifa moja la huko Macedonia, mwenye nguvu, ambaye mwenye mbinu hatari za kivita. Alishinda vita vingi ambavyo vilikuwa vya challenge, vita ambavyo vilikuwa vikiwaogopesha majemedari wengi ambao waliokuwa wakipigana vita ambao wakisifika. Hivyo Achilles alikuwa yeye anaongoza kwa vita ambavyo vya challenge, yani kwa kipindi hicho ilikuwa wafalme ama wafalme wa nchi mbalimbali endapo wakikutana kivita, hasa katika maeneo yaliyokuwa yenye uwanja iliyo mikubwa. Hivyo basi huwaita wale maaskari wao, halafu wakimaliza hapo humwita jemedari ambaye aliyekuwa anaongoza katika nchi ile ama katika kundi. Hivyo Achilles alipa ushindi nchi yao zaidi. Achilles ambaye mjomba wake alikuwa ni King Menelaus. Menelaus ambaye aliyerisi ufalme kutoka kwa baba yake. Hivyo Achilles ambaye ana udugu na Menelaus kupitia kwa mama yake. Hii ilimpa Achilles nguvu zaidi na kutafuta maarifa yaliyo makubwa, na pia alijikita zaidi katika kutafuta ujemedari na kutafuta manuva, yani alitafuta kozi zilizokubwa ili apate kuimprove zaidi kimaisha. Hivyo Achilles aliimprove zaidi katika kupigana vita. Aliogopewa, mwenye nguvu, aliua simba hatari ambaye alikuwa akisumbua katika pango la mji wa Nemeans. Huko alimuua simba huyo kwa kupitia mikono yake iliyo miwili. Achilles alipata ujemedari na kusifika. Baadhi ya maaskari walimwogopa zaidi. Hivyo ujemedari wake ukawa unaenea katika dunia, ujemedari uliosambaa na kumpa sifa zilizokubwa. Ingawa katika taifa lao ilikuwa wakionekana ni katika watu wasiokuwa na mwelekeo wa kimaisha, wahuni, maskini, pia wasiokuwa na hakiba yoyote ya kimaisha ama hakiba ambayo ya fedha. Hivyo katika mji ule walionekana ni katika watu wasiokuwa na akili ya maisha, wajinga wasiojielewa. Hapo ndipo alipotoka kijana mwenye nguvu ambaye alikuja kuipa heshima Macedonia na akili nyingi za kivita. Alizishikisha adabu nchi nyingi zilizokuwa zikiwadharau kwa kupitia ncha ya upanga. Hapo alifanya mambo hayo ambayo ya ujemedari akiwa zaidi ana miaka 20 hadi 26. Achilles aliyefariki akiwa na miaka 40. Kwa mujibu wa historia mbalimbali za kwenye vitabu vilivyowahi kuandikwa, Christopher Polias aliandika kitabu The Alexander the Great Romance and the Legend of Macedonia, kitabu kilichoambatanisha watu mashuhuri ambao waliokuwa katika nchi hiyo wakiishi wakisifika zaidi. Kilinipa mashiko na kujua ya kwamba Achilles alikuwa ni katika watu wenye akili nyingi na maarifa makubwa ya kivita na pia mwenye mbinu hatari ambazo za kuandamiza majeshi waliokuwa wakiadui na ili apate kuwashinda. Hivyo Achilles sifa zake zilienea zaidi katika mji ambao uliokuwa huko Macedonia, katika sehemu ya upwa ya nchi ya Greece. Hivyo vita ambavyo alipigana ilikuwa hasa wakitumia vita vya challenge, Yani vita vya mmoja baada mmoja, ambavyo vilikuwa ni vita muhimu zaidi. Hasa walikuwa wakitumia kwa ajili endapo kama atashinda katika miongoni mwa jeshi mmoja ambaye aliyokuwa sehemu ile ya bara lile ama katika sehemu ile ya nchi ile, basi endapo kama atashinda atatoa amri kwa majeshi wote ambao waliokuwa wa nchi ile wafate wanavyotaka, na mfalme wao inabidi na yeye ndio afate tu, kwa maana itakuwa tayari jeshi lao limeshashindwa. Hivyo Achilles alitumia mbinu hizo kama kurahisisha vita ili visiwe vikubwa zaidi. Hii ni In the Page of History, kurasa ya historia iliyobeba vitu vingi ambavyo vilivyowahi kutokea katika dunia, hasa historia za watu mbalimbali walio majemedari, maraisi, nchi zilizowahi kutokea katika dunia ambazo kwa hivi sasa inatajwa ambazo hazijawahi kutokea, nchi zenye kupendeza zaidi. Hivyo In the Page of History imebeba historia iliyo kubwa. In the Page of History ni kurasa ya historia inayokuelezea vitu vyenye ufunuo ulio mkubwa. Hivyo Achilles alishinda vita vingi ambavyo vilivyokuwa vya ana kwa ana. Inatajwa katika historia, Achilles alishinda vita dhidi ya Troy baada ya majeshi ya Troy ambao waliokuwa miongoni mwao walikwenda kutembelea katika nchi moja ya huko Macedonia na kukutana na King Menelaus. Huyu ni mfalme ambaye pia ni mjomba wake Achilles. Hivyo watu wale kutoka Troy ambao wameambatanika na Hector, yani Prince Hector na ndugu yake ambaye waliokuwa wameambatanika anaitwa Paris. Huyu ilikuwa ni katika ndugu zake Hector. Hivyo alipokwenda mule katika palace ya King Menelaus akamkuta msichana aliye mzuri aliyefahamika kwa jina Helen. Mara ikaonyesha ishara ya kupendana. Walipendana zaidi kwa taimu ile ya kuonana mara moja tu. Hii ilimshangaza mfalme Menelaus. Kwa nini wamependana mara moja hivyo? Hii pia ilipelekea kuanza vita vilivyo vikubwa, yani mfalme Menelaus baada ya kuona mkewe ameondoka na kina Paris, yani wale watu kutoka mji wa Troy, na mke yule akataruka naye sana. Alikuwa wakitumilia maboti kwa kipindi hicho. Baada ya kutoroka naye, akaingia naye katika chini ya boti ambayo maboti yao yalikuwa ni makubwa zaidi, misili ya mabumu. Hivyo Menelaus alipokuja kupewa habari na mvuvi mmoja ambaye aliokuwa akivua kando kando mwa mji ambao uliokuwepo Macedonia, alipofanya msako katika eneo lile, akamuuliza, akamwambia, kijana, hukumuona mwanamke ambaye aliojitanda nguo ya misili ya hariri katika eneo hili? Je, ulimuona? Kijana yule aliyekuwa ni fisherman akamwelezea kwamba nimemuona msichana amepandishwa ndani ya maboti yaliyokuja ni ya wageni, basi wameondoka naye. Menelaus akampandisha hasira kali na kwenda kumwambia Achilles, akamwambia Troy wamefanya jambo lililokuwa hatari, na kwa hivi sasa tunatangaza vita na kwenda kupigana nao ili tuwaharibu maisha yao, kwa sababu tayari wamemchukua mke wangu. Achilles jambo lile alikuwa hajaliwafiki, kwa maana kwenda kupigana vita kwa ajili ya mwanamke, na kwa kipindi hiko ilikuwa mwanamke hana thamani. Mwanamke ilikuwa akionekana si katika miongoni wa wanadamu ambao wanaweza kutoa rai ambayo ikafanikiwa, ama akatoa rai ikasikilikana mbele za watu. Hivyo ilikuwa Achilles hakuwepa nguvu zaidi, lakini mama yake ambaye aliitwa Alcmene alikwenda kumshauri Achilles endapo akienda Troy na ukipatikana ufalme, basi ufalme ule atapewa yeye. Yani kaambiwa endapo ukienda zako Troy, basi the glory will be yours, yani utukufu utakuwa ni wako, kwa maana mjomba wako atakupa utukufu ule na wewe utakuwa ndio mfalme wa Troy. Kwa maana huyu Ni katika kizazi chake pia kilichotokana na Alexander the Great, kwa maana Alexander the Great ni mjomba wake Achilles. Hivyo ukibainisha utakuta familia yao iliyobarikiwa watu wenye nguvu, wenye maarifa yaliyo makubwa, watu wenye kupigana vita nzito kuwahi kutokea katika mgongo wa dunia, watu waliopigana na kupigana zaidi, wakapata sifa mpaka hivi sasa vitabu vinaelezea na wanahistoria mbalimbali walio wakubwa wanatoa historia juu ya majemedari hawa kuwahi kutokea katika dunia ambayo iliyobeba historia iliyo kubwa zaidi. Hivyo Achilles akamsikiliza mama yake, akamwambia basi nitakwenda, midamu mjomba amekwambia nikienda huko atanipa utukufu mimi wa ufalme, nitakwenda na nitapigana vita, nitahakikisha basi tutashinda tu vita hivyo. Mara maboti yakaanza kujitayarisha na kwenda kupigana vita Troy. Hivyo watu wale ambao waliokuwa wameondoka na Helen, yani mke wa King Menelaus, wakawa wamefika katikati baina ya mji wa Troy na baina ya mji wa Greece. Kurudi ni mbali. Mara akamuona mwanamke yule. Hector akamwambia mdogo wake, umefanya jambo lililo la hatari, jambo ambalo litasababisha mji wetu kuja kupata maafa yaliyo makubwa. Hivyo unatakiwa umrudishe mwanamke huyu katika sehemu ile ile uliyomkuta. Je, utaweza? Paris akamjibu kaka yake akamwambia naweza. Akamwambia huwezi, ukenda wanakuua, kwa maana wataona tayari mwanamke huyu ushastarehe naye, yani ushatembea naye. Kwa hivyo hata kuamini Menelaus, lazima ataamuru jeshi likuue na huna nguvu za kupigana. Kule kuna majemedari walio makubwa, wenye akili nyingi na pia wenye mbinu hatari za kivita. Hivyo tayari ushaitia matatani nchi yetu ya Troy. Hivyo nikifika nitamueleza baba. Yani baba yao alikuwa ni King Priam aliyepigana vita dhidi ya Mahensbol ambao waliokuwa wakipatikana katika mji mmoja ulikuwepo huko Moldo. Hivyo walipofika akamweleza baba yake, yani King Priam, akatoa fatwa ya kwamba endapo basi wakija Troy, ina maana wanaume hupambana, hivyo haitotakikana kusarenda hata kama wao wana jeshi lililo jingi. Ni kweli, baada ya siku mbili majeshi ya Troy yakawasili katika fukwe za Troy. Hivyo vita vikaanza baada ya majeshi wale kupeleka habari na pia na wao kujitayarisha kivita. Hivyo walipofika eneo lile vita vilirindima. Hasa Achilles alipigana vita na wakafanikiwa kuteka katika sehemu hiyo ya upwa ya ufukwe wa Troy. Baadaye wakajikusanya hivyo na kutaka kuingia katika mji. Hii ilipelekea vita kuwa nzito zaidi kadri ya siku mbili, mpaka katika vitabu vingine wanaelezea walikaa muda ya wiki mbili kwa kusubiri ili wauchukue mji wa Troy, kwa vile ilikuwa vita vyake ni vigumu. Pia Achilles alimchukua ndugu yake, yani ndugu yake aliyefahamika kwa jina ni Patroclus. Patroclus ilikuwa ni katika vijana waliokuwa bado wanafunzi kivita, hivyo walitakikana wabaki wasiende kupigana vita mpaka pale ambapo atapokuwa amejishika zaidi. Lakini kwa siku ile ilikuwa ni bahati mbaya kwa Patroclus, baada ya Achilles alikataa kwenda kupigana vita baada ya kutokana mzongano pamoja na yeye na mjomba wake, yani Menelaus. Achilles aligombana naye mjomba wake, hivyo hakutaka kwenda kupigana vita. Lakini Patroclus alikuja kuvaa yale magwanda ama manguo ya kivita ambayo ya Achilles. Hivyo majeshi wengi waliokuwa wakiadui walikuwa wakimsikia Achilles ni kama jemedari mpiganaji vita. Hivyo kwa upiganaji ule alikuwa akipigana ndugu yake Achilles, yani Patroclus. Hivyo walishangaa, huyu ndiyo jemedari tulikuwa tukiambiwa apiganaye vita vilivyo vizito, mbona anapigana kikawaida? Hivyo alikuja kuambiwa Hector. Hector akaona kijana yule akipigana, akaambiwa yule ndiyo Achilles. Hector akaenda kujaribu kupigana challenge, yani vita vya mmoja baada ya mmoja. Kwa hivyo Ikazungushwa duara baina ya majeshi ya Troy na majeshi ya Greece, likazungukwa duara, kwa maana anaangaliwa ni nani atakayemshinda mwenzie. Hivyo Hector alijua yule ni Achilles, kumbe alikuwa ni ndugu yake Patroclus. Hasa watu walikuwa wakimjua Achilles walikuweko pale, walishangaa, mbona Achilles hapigani kistepu wala hapigani kijemedari, anapigana kama jeshi aliyekuwa hana manuva yoyote wala hatumii tekniki kali za kivita. Kwa maana watu walikuwa wakimjua zaidi walikuwa wakijua Achilles ni kama mtu ambaye aliyekuwa na nguvu zaidi, na pia walikuwa wanamjua kwamba endapo akipigana na mtu hachukui hata dakika 5 wala 6, ashamaliza. Achilles mwenye nguvu, mwenye maarifa makubwa ya kivita, mwenye mbinu hatari ambazo za kumrubuni jeshi na kummaliza mara moja. Hivyo akatokea Odysseus, King Odysseus pia akaenda kuangalia, akashangaa, huyu ni Achilles, mbona anapigana pasipokuwa na ujemedari ulio mkubwa zaidi? Lakini akaendelea kuangalia kwa sababu aliamini labda ni katika tekniki ambazo anazozitumia Achilles. Lakini mara wakaona kijana yule amekatwa katika koo yake, akaanguka chini. Kuanguka chini, Hector akaenda akamfunua uso wake, maana alivaa helmet ambalo lilokuwa limefunika uso, ambalo lilokuwa lina protect uso usipate majeraha endapo kama mtu atakulenga katika uso. Watu wakashtuka, alikuwa kumbe ni ndugu yake Achilles ambaye ni Patroclus. King Odysseus akarudi nyuma, akaanza kuogopa, akaanza kumwambia, umefanya jambo lililo kubwa, tayari umemuua ndugu yake Achilles. Akamwambia, sasa vita vihairike, kwa maana kwa mujibu wa sheria zilizowekwa kwa kipindi hicho, endapo katika vita atauawa kijana mwenye miaka 18 mpaka 17, basi vita huhairika kwa sababu wamekiuka sheria za vita. Hivyo vita huhairika, kwa maana vita watu wakavihairisha baina ya King Odysseus na Prince Hector. Hivyo nani akachukua jukumu ambalo la kwenda kumwambia Achilles kwamba ndugu yake amekufa? Achilles mwenye hasira, mwenye nguvu na pia jemedari anayeogopeka. Lakini kwa vile King Odysseus alikuwa wamefanya manuva pamoja na Achilles, akasema yeye atachukua jukumu hilo la kwenda kumweleza Achilles kama ndugu yake alitumia vifaa vyake na watu wakazania ni yeye na kummaliza mara moja. Alipofika katika eneo lile akamweleza Achilles. Achilles alimpiga zaidi King Odysseus, alimpiga mpaka King Odysseus akaanguka chini. Hivyo akamuuliza, ni nani aliyechukua fomu zangu na kumpa ndugu yangu na kwenda kule? Akamwambia yeye mwenyewe amezichukua na kwenda nazo huko. Hivyo ndipo ikatokea jambo hilo. Achilles akauchukua mwili wa ndugu yake. Ilipofika saa 9 za usiku akauchoma moto. Alafu akachukua wana wa farasi walio wawili na gari ambalo lilokuwa linaingia mtu mmoja la farasi, gari lenye thamani kubwa na farasi ambao waliokuwa wakitumiwa zaidi na wana wa wafalme. Hivyo akalichukua gari lile na kuchukua upanga na kuvalia kijeshi, akaenda mpaka katika sehemu ya ngome ya Troy. Alipofika pale akaanza kumwita Hector. Hivyo kwa sheria ambazo zilizowekwa, sheria maalumu kwa ajili za kijemedari, endapo jeshi akija katika ngome yenu na akimpweti mtu anayemtaka, yani mtu ambaye aliyemkusudia zaidi, basi endapo hamkutoka mtaonekana ni katika watu waliokuwa hawana nguvu na wala watu waliokuwa hawana mantiki za kivita, na pia mnaonekana ni katika woga, kwa maana jemedari peke yake amekuja katika sehemu yenu ya mji, alafu anataka kupigana na nyinyi kupitia vita vya challenge. Kisha munaogopa, hivyo mtaonekana ni katika watu wasiokuwa na msimamo wa kivita. Lakini Hector akamuaga baba yake, yani King Priam, akamwambia ya kwamba nenda ukapigane mwanangu, na vita viwe mbele yako ushinde. Lakini hakumjua kwamba anaoenda kupigana naye ni Achilles.
Dracos ambaye alikuwa akiongoza msafara uliokuwa wa King Priam akamwambia, je, unamjua anayekwenda kupigana naye pale? Akamwelezea kwamba hapana. Akamwambia yule ndiyo Achilles aliyemuua simba hatari katika pango la mji wa Memmas. Priam akashangaa zaidi, akamwambia ni yule, akamwambia ni yule. Na pia baadhi ya watu walikuwa wakimshangaa Achilles kwa mavazi aliyovaa ambayo yalikuwa ya thamani zaidi. Kwa kipindi kile, endapo ukivaa mavazi ya shaba ambayo ya kivita, basi unaonekana kwamba ni katika watu wenye thamani kubwa, na pia hupelekea kujulikana zaidi kwamba wewe ni katika watu wanaotoka katika familia za kifalme, yani royal family ambayo inokaa pamoja na mfalme. Hivyo alipotoka pale akashuka katika nje ambako ya nje ya jengo lile, akafika kutoka pale akashuka, alafu akatoka nje, mara akamkuta Achilles yuko mbele yake. Akamwambia ya kwamba wewe umetumia njia ambayo ilikuwa sio sahihi, umempa kijana fomu zako ili aonekane yeye baadaye apoteze maisha kiurahisi. Akamwambia kijana, unazungumza sana tu, sasa leo tutaoneshana between lion and man, yani tutaoneshana baina ya mtu na simba, kwa maana Achilles alikuwa akijiita the lion. Hivyo haikuchukua muda, mara Achilles akaanza vita. Baada ya dakika kama 15, na katika riwaya mbalimbali za vitabu ambavyo vilivyoandikwa juu ya jemedari Achilles, juu ya vita ambavyo walikuwa wakipigana na Achilles, vita ambavyo wanasema ya kwamba havikuchukua hata dakika 5, Hector alikuwa tayari ameshamalizwa. Hivyo Achilles alichukua gari la farasi na kumfunga Hector pia na kuondoka naye mpaka kule katika mji ambao ulikuwa kando kando na Troy. Hivyo alipofika pale, hii ilikuwa ni pia ni katika jambo ambalo la kwenda kuwaziba midomo baadhi ya wafalme walikuwa wakizungumza kwamba Achilles hamwezi Hector kwa mbinu za kivita. Hivyo alikwenda kuwaziba midomo, na pia watu wale walipelekea kwenda kumwomba samahani Achilles, lakini Achilles hakukubali samahani ile kwa sababu walikuwa tayari washamkosea sana. Achilles alimchukua Hector na kwenda kumtundika misili ya mtu aliyetaka kusulubiwa ama mtu aliyesulubiwa. Hivyo ilipofika mapande ya usiku, historia inataja King Priam alifika pale katika sehemu ya kando kando wa mji wa Troy na kumchukua mwanawe na kwenda kufanya mfumo mzima ambao uliokuwa kwa ajili ya mazishi. Hii ni histori ambayo inaelezea zaidi juu ya jemedari Achilles. Alikuwa mwenye nguvu, the great souls attacks. Alikuwa ni mwenye nguvu hatari ambaye anotajwa jemedari wa kivita. Hivyo ilikuwa ni familia yao yenye nguvu. Inatajwa kwamba Achilles alikuwa si mtu wa kawaida, mtu wa kimaajabu ambaye aliwahi kutokea katika mji wa huko Macedonia, mtu aliyekuwa wa kushangaza. Katika simulizi mbalimbali za vitabu zilizowahi kutokea katika mfumo ambao uliokuwa mahususi juu ya kuelezea wanadamu waliowahi kutokea katika history, inamtaja Achilles kama ni mwanadamu aliyekuwa wa kushangaza. Pia watu wa Greece walimwita ni katika watoto wa miungu ambayo wanaoiabudu, yani ni mtoto wa mungu Zeus. Zeus ni katika mungu pia mwenye nguvu, mwenye kupigana vita vilivyo hatari, na pia huwa anatumia vita kwa radi, yani hutumia radi kali na kuwanyakua maadui. Hivyo Achilles alikuwa anasadikika ni mtoto ambaye aliyokuwa wa Zeus, yani mtoto wa Zeus. Hivyo watu wa Macedonia waliamini jemedari wao ni mtu mwenye kupigana vita, mwenye uwezo ulio mkubwa, ambao ana uwezo wa kupangua mishare zaidi ya 30 mpaka mishare 15 kwa kutumia upanga. Siku yake aliyofariki ilikuwa ni katika siku ambayo wanaenda kuuvamia katika mji wa Troy, tena katika palace ya King Priam. Hivyo walikuja kubadilikiana yeye na mjomba wake baada ya Achilles alipomtaka mwanamke ambaye anaitwa Andromache. Andromache alikuwa ni katika wajomba zake ambao King Priam. Hivyo mjomba wake Menelaus alimtaka yule mwanamke aliye mrembo, mwanamke mwenye kupendeza zaidi ambaye Andromache.
Hivyo Achilles alikuwa akimsaka mwanamke yule ili ampate amfanye mkewe, lakini Menelaus alikuwa tayari kashamwahi na kumkamata kumweka chini ya ulinzi. Menelaus alikuwa na majeshi 15, akayaamuru wamkamate Achilles, lakini Achilles aliwaua majeshi wale, alafu na kumsogelea zaidi mjomba wake, akamwambia, mjomba, na kuomba umwache mwanamke huyu. Lakini hakukubali mjomba wake, yani Menelaus, mfalme wa Greece. Mara Achilles akaanza kurushiwa mapanga na mjomba wake kama kutaka kumtisha ili aondoke eneo lile. Hivyo Achilles hakutaka kudisaidi, akaanza kugeuka na kuondoka na kumwacha mwanamke yule. Lakini mjomba wake alikuja kufanya jambo la hatari baada ya kuchomoa kisu kidogo na kwenda kutaka kumchoma Achilles. Achilles aliitwa na King Odysseus na kugeuka nyuma na kumwona mjomba wake anakuja na kisu. Ndipo alipomtishia kama anataka kumpiga ngwala, yani kama anataka kumpiga mtama. Hivyo alipofata akamkata kichwa. Halafu akamchukua mwanamke yule na kutaka kuondoka naye, lakini alitokea Paris na mshare. Paris kwanza alimchoma mshare Achilles wa mguu ili apate kumpunguza kasi, yani alimchoma mshare wa ankle. Halafu mishare iliyobaki Achilles alikuwa akiipangua. Paris alishangaa zaidi baada ya kuona Achilles mishare anaipangua, kila mshare anaomlenga basi Achilles aliupangua. Mishare takriban inatajwa katika vitabu mishare zaidi ya 38 Achilles alipangua, na pia mshare uliompata ni mmoja tu ambao uliokuwa aliomlenga kwenye ankle. Hivyo ndivyo ilivyokuwa jemedari Achilles akiwa na ubora wake na nguvu za kimaajabu. Mungu alimpendelea nguvu ambazo za kimaajabu. Achilles inatajwa mwili wake ambao wenye futi 12, ni mrefu ambaye mpana, aliyejengeka misili ya watu ambao wabebao vyuma, lakini yeye alikuwa hatumii kubeba chuma wala kitu chochote, isipokuwa Mungu alimpa umbile lile kwa sababu alikuwa na sababu zake maalumu. Pia inasemwa Mungu alimpendelea Achilles kwa kumpa akili nyingi za kivita na pia kumpa mambo mbalimbali ambayo yaliyokuwa ya kushangaza. Achilles alikuwa na uwezo ambao uliokuwa wa kushangaza zaidi. Pia alikuwa na uwezo wa kutabiri majeshi wako upande gani bila ya kutazama. Achilles, jemedari mpenda vita, mtoto aliyetokea katika mji mmoja uliofahamika kwa jina katika sehemu moja ya huko Macedonia. Huko alikuwa akiaminika zaidi ni kama mtoto wa Mungu kwa vile hakuwahi kushinda vita. Hivyo Achilles aliuawa kwa kutandikwa mishare zaidi ya 58, lakini hii ilipelekea kwa kutukana. Baada ya kupigwa mishare ile na kutaka kuipangua, inasemwa katika vitabu, baada ya kupigwa na Paris mishare ile, Paris mishare ilimuishia. Kwa hivyo akapiga parapanda, wakatokea majeshi ambao walijificha katika horofa ya pili, au katika riwaya nyingine za vitabu vinataja ya kwamba walijificha katika horofa ya nne. Hivyo wakainua mishare ile na kummiminia Achilles, lakini hata hivyo inatajwa mishare 66 aliipangua, iliyobaki ikawa imemuingia ndani ya mwili wake na kupoteza maisha. Hivyo ndivyo alivyofariki jemedari Achilles, mtoto mpenda vita. Aliwahi kutokea katika misili ambayo iliyokuwa inayotajwa katika sehemu ya dunia, kuwahi kuitikisha dunia na pia kupewa heshima kubwa katika mji ambao uliokuwa wa Macedonia, huko ambako ni Greece. Achilles inatajwa ni mjomba wake ambaye King Alexander the Great. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Asante sana.